Wavuvi wa Ziwa Tanganyika katika mwaro wa Kasanga wilayani Kalambo mkoani Rukwa wameiomba serikali kuwapatia mikopo ya dhana za uvuvi itakayowawezesha kuwasaidia katika uvuvi wa kila siku. Wameeleza hayo wakati wa hafla ya ufunguzi wa Ziwa Tanganyika katika kijiji cha Kasanga baada ya kufungwa kwa kipindi cha miezi mitatu, huku wakisema wameunga mkono mpango huo wa serikali wa kupumzisha shughuli za uvuvi kwa muda, kwani umesaidia kuongezeka kwa mazao ya uvuvi kama samaki, dagaa kuonekana kwa wingi hata kabla ya uvuvi haujaanza.
Kwanza ningependa kuipongeza serikali kwa hiki kipindi chote walichofunga ziwa toka mwezi wa 5 tarehe 15 na kufungua huu mwezi wa 8 tarehe 15. Kwa kweli changamoto zimeonekana, mifugo imeanza kuonekana, hata tuliokuwa tuioni tunaziona samaki. Samaki zimekuwa nyingi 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 nyingi. Sasa hapo serikali ningeiomba kwa kipindi chote hichi wanachofunga ziwa, huu mwendelezo uendelee, kwa sababu kufunga kwa ziwa na kuja kufungua kwa ziwa, watumiaji ni sisi wenyewe wavuvi. Ningeiomba kwa hiki kipindi chote cha miezi mitatu hii wanachotufungia ziwa, ijaribu basi kutuangalia na sisi wavuvi wadogo wadogo, basi hata kutuwezesha kwa kipindi chote, japo hata vimitaji hata vya kurudisha kidogo kidogo, unaona, ili tuweze kujikimu kwa kipindi hatufanyi shughuli za uvuvi, basi tuangalie basi hata shughuli yoyote huku nchi kavu ya kutusogeza.
Ni kwamba watuwezeshe upande wa namna gani tunaweza tukaishi kwa miezi mitatu hiyo ambayo watakuwa wameshafunga. Utaratibu huu mimi kama mimi nimeshuhudia juzi, ndio jana ndio wamefungua ziwa, na huko juu tulikokwenda hali ilikuwa sio nzuri kwa sababu kulikuwa na upepo sana, lakini tulikwenda pembeni pembeni, matokeo nimeyaona, kuna mabadiliko, samaki wameonekana kwa wingi, japo hawakuvuliwa kwa sababu kulikuwa na upepo sana. Mimi ningependelea kama ni kuendelea waendelee, ila watuwezesha sisi wakazi wote wa ziwa Tanganyika.
Kwa changamoto nyingi tunaoomba serikali kwa sasa hivi, hata au machinga wadogo wadogo watuone, watupe hata ile mikopo midogo midogo ambayo tunaweza kuwezesha tukaanza kufanya hata shughuli zetu za nchi kavu huko pembeni pembeni. Alafu ukiangalia wakina mama wengi ambao tunaweza kusema eti tunaweza kulima hata kando kando za ziwa, kulima mabustani, tumezamwa. Kiboko wanatuharibia mazao, kusema angalau wamefunga ziwa, tutaenda angalau hata nchi kavu tulime hata mboga mboga, lakini tumezamwa na ziwa kwa kukimbilia hatuna. Kwa hiyo tunaomba serikali tuonee huruma wamama. Wamama tunateseka sana kwa kweli.
Akizungumza katika mkutano huo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uvuvi na Mifugo anasema.
Sasa kwa sehemu yameshazungumzwa, lakini tu nikazie kwamba serikali inapokuja na sera hailengi hiyo sera iwakandamize wananchi wake. Maana serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya wananchi, ni serikali yetu sisi wenyewe, na mambo yote yanapofanyika yanafanywa kwa ajili ya kustahimilisha au kuchochea mapinduzi au mageuzi ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nilipenda tu kuleta salamu za Mheshimiwa Waziri, lakini pia Mheshimiwa Rais kwamba zoezi hili lilifanywa kwa ridhaa ya serikali, yeye mwenyewe akaridhia, GN ikatolewa, ndipo tukapumzisha ziwa hili. Nia yake ilikuwa ni njema na itaendelea kuwa njema hivyo, kwa sababu tunapokuwa na uvunaji wa mazao haya kwa misingi endelevu, ndipo na uchumi wetu unaweza kutabirika, ndipo na uchumi wetu unaweza ukawa endelevu vile vile. Lakini amezungumzia kuhusiana na swala la teknolojia hii akisoma ibara 43 ibara ndogo hii. Ili naomba nilibebe na nikiri kabisa kwamba swala la teknolojia ndilo ambalo litatusogeza mbele. Itatusogeza mbele kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwenye sekta hii na sekta nyingine za uzalishaji ghafi ni upotevu wa mazao. Kwetu sisi ni upotevu wa mazao yanayotokana na uvuvi. Sasa kama hatua za awali za kuanza kuhakikisha kwamba teknolojia inawafikia jamii ya wavuvi, ndio maana mmeona tumekuja na hizi cool box. Tumekuja na cool box kama sehemu ya commitment ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunasogeza Tunasogeza muda, yani tunaongeza muda wa uhai na ubora wa mazao yetu ambao hautatokana na kwamba kuna joto kubwa mno. Kwa hiyo hili nashukuru sana kama alivyosema natukumbusha, lakini pia alikuwa ana acknowledge kwamba ameona kuna juhudi inaendelea. Nakiri kwamba hii ni juhudi ya awali, na kwa sababu wakurugenzi wangu wako hapa, tunaomba tu tueleze kwamba tutakapokuwa tunakuja kutoa elimu ya mikopo kama ulivyoomba kwa kushirikiana na sekta zetu za fedha, tutawaleta na wenzetu wa TAFIRI, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, ili kusudi sio tu teknolojia hizi tulizonazo, lakini pia kuwapa teknolojia nyingine rahisi zitakazopelekea watu kuwa na ufahamu wa kutosha wa kuongeza thamani, lakini pia kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi kwenye eneo hili la Ziwa Tanganyika kwa ujumla wake, ikiwepo hapa Kalambo, ikiwepo Nkasi na kwingineko.
Hatua hizi zinalenga kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi zinanufaisha Watanzania walio wengi na kuchangia kikamilifu katika pato la taifa letu. Aidha, kutokana na upotevu mkubwa wa samaki na mazao ya uvuvi ambao unasababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, hususani samaki wabichi, leo hii serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itawapatia makasha ya kuhifadhia samaki, cool boxes. Nani kama Samia? Makofi kwa Mama Samia.